Unajua kitu mpaka upate na hamna mtu aliyosema kwamba anatutapeli, labda wale wenzetu. Unajua mwenzako anapenda wewe usifanikiwe, kwa hiyo lazima atasema hiyo. Kwa hiyo sie tumeona picha, lakini picha sio kwamba ndo tumepata. Siku ambayo tutafurahi zaidi tukiliona lishatua linakwenda pale Msimbazi, yani kwenye kambi yetu sasa linakwenda lile basi, hiyo itakuwa furaha kwetu. Lakini kiukweli kabisa naamini sasa hata wale ambao waliokuwa wanabeza sasa wanaona he, kumbe kweli kwa hiyo ni furaha kwa wanasimba.
Kuna watu walikuwa wanaibeza, kumbe huenda gari ikawa haijafika.
Walikuwa wanajua kwamba hatupati kama ile. Kwa hiyo watu tumeiona pamba ya maana basi la kisasa. Naamini sasa hivi kila mwana Simba sasa atakuwa yupo kwenye mkao wa kula kulipokea lile basi.
Ndugu yangu Mzaramo, jana fainali umeiona ndugu yangu?
Nimeiona, lakini niwapongeze Azam, wameenda vile vile walivyopanga, walikwenda vile vile walivyopanga, ila wale waliokuwa wanacheza nao woga ulikuwa mwingi, wakaleta fulumgwamba. Tuliona fulungwamba kila yule ambaye walona leo amekuja pale. Kwa hiyo walileta fulumgwamba, lakini walipata tabu sana sana, walipata tabu.
Mzaramo, ukubwa wa Simba na Ilizaa ikija unafanana, mara kuna vilabu vina mabasi ambavyo sio kulingana na ukubwa wake.
Bado unajua Simba ilivyo, unajua Simba thamani yake kwanza na mashabiki wake. Simba ina mashabiki au hamna mfano wa nchini hapa Tanzania, lakini tunafananishwa na huko nje, sijui kama kuna wanaotufikia. Ukitaka kuamini hivyo, angalia wana Simba walivyovaa. Pamoja timu ina matokeo magumu. Timu ina matokeo magumu, lakini wana Simba wamevaa sana jezi za Jayrutty. Jayrutty ana haja ya kuwapongeza wana Simba, wamefanya balaa zito juu ya kuwa, lakini na sisi wana Simba tunampongeza, ameleta jezi nzuri zenye quality nzuri. Unaona mwana Simba mwingine sasa hivi ana jezi nne peke yake, yaani zile nne zile unakaa unaona labda nyekundu mbili, blue mbili, nyeupe anayo moja, zinakuwa tano, tofauti na ilivyokuwa nyuma, mtu akiwa nayo ile.
Ndio hiyo hiyo moja.
Lakini leo unaweza kushangaa, mimi mfano kama hizi blue nazo nne, nne blue,
Blue 4, nyeupe 4,
nyeupe nazo tatu, nyekundu nazo nne. Na haswa mimi kuna kwa nini nakuwa nazo hizo, zinakuwaga watu baadhi ya mashabiki wangu waga wana kufosi uwape, wanachukua ndugu, yani wanaweza kuja nyumbani wakakuta imeanikwa, unaikuta haipo. Wale vipi, kachukua na yeye anachukua kibabe, we kule unapewa tu. Kwa hiyo utafanya, anajua unapewa.
Anajua unapewa tu.
Wewe unadhania unatakiwa uishi nao hivyo hivyo kama inavyokuwa, kwa sababu unaona Simba inafanya vibaya, unamkuta mshabiki anakwambia ukija tutakupiga mawe. Haya, mimi nani? Mimi kiongozi hajanichagua mimi. Mimi si usiki huko, mimi mshabiki kama yeye. Kwa hiyo inabidi mashabiki wengine uende nao, kwa sababu vile wanavyokuona unavyojitoa kwa hali na mali, wanajua we hivyo.
E bana, huko mitandaoni kumechafuka mara baada ya Joel Lwagasila kuposti basi la jezi na taarifa zinasema basi la Simba limeshanunuliwa linafika Februari. Kwanza unawaambia nini wale wote waliohisi Joel Lwagasila ni muongo, anawadanganya wana Simba wakasema basi alitokuja?
Unajua mimi nilishamalizaga tayari, hakuna mwaya mjinga na hakuna mwaya ambaye hajielewi wala hajitambui na hakuna mwaya muongo, sio, umeelewa eh? Mimi juzi tu nimeongea naye kwenye simu, sawa, yuko nje, sawa, anaendelea kufanya nini, kufanya kumalizia taratibu za nini za yale mabasi. Mabasi yanapigwa stika, sawa eh? Kwa hiyo Simba sasa hivi itakuwa na basi maalum ambalo linazunguka katika usambazaji wa nini, wa jezi, si umeelewa eh? Sasa njia ziko nyingi alizozichagua. Na hii ni njia mojawapo amefanya nini, ameiongezea. Kuna njia ya posta, sawa, tunauza jezi kwa njia ya posta. Kuna njia ya direct, kwa sababu ili basi ni direct, kwa sababu basi linauza jezi likiwa linatoa na elimu. Kwa hiyo tutakuwemo mule ndani watoa elimu, sawa, kutoa elimu kuhusu nini, kuhusu ya ununuaji wa jezi, especially swala la elimu ya kuto kununua jezi nini, jezi fake. Kwa hiyo kuna basi lake maalum limekuja.
Costa ilikuwepo, sasa hivi limekuja basi kubwa ambalo litabeba mainfluencer wote, na huu ushauri tulimpa sisi sawa mainfluencer wa Simba kwamba bwana, hicho kibasi kidogodogo hakitufai, tunahitaji basi kubwa kwa sababu tutakuwa mainfluencer wa Simba wote tuwepo mle ndani, tuzunguke Tanzania nzima katika usambazaji wa nini, wa jezi. Kwa hiyo basi la kuuza jezi lipo na basi la Simba Sports Club nalo vile lipo, sasa hivi linapigwa stika, liko South Africa. Lishatoka sehemu lilokuwa linatengenezewa, sasa hivi mabasi yote mawili yapo wapi? Hapo South Africa. Na pale unapomuona Jayrutty yuko South Africa, sawa, katika kusimamia sawa upigaji wa stika au kufanya branding ya nini yale mabasi. Kwa hiyo mabasi yote mawili yapo. Kwa hiyo wana Simba wasiwe na wasiwasi. Sawa, Jayrutty ni mtu wa tofauti sana. Yaani wasiwe na wasiwasi na nani? Na Jayrutty. Kwa sababu propaganda zimekuwa nyingi, wengi wanasema kwamba Jayrutty hatonunua basi na wala hatotimiza ahadi yoyote aloahidi Simba kwa sababu eti amepata hasara ya jezi. Katika timu iliyoongoza kwa kuuza jezi nyingi Tanzania ni Simba Sports Club. Si umeelewa eh? Na ndio maana umeona zimetoka jezi kwa awamu ya nini? Awamu ya pili. Lakini jezi za kwanza sawa ziliisha na zikatengenezwa jezi awamu ya pili na hatimaye sasa hivi imetengenezwa awamu ya nini? Awamu ya tatu. Ili kutokomeza sawa swala la ununuaji jezi feki. Jayrutty anajua watu wa Simba hao waliobaki uwezo wao ni mdogo katika kufanya nini? Kufinance masuala nini ya jezi. Alichokifanya ndio amezishusha jezi kwa punguzo maalum kuelekea Christmas na mwaka mpya, ndio jezi zikafikia mpaka elfu kumi na ngapi? 12. Sio kwamba zile jezi zimebaki, hapana. Hakuna jezi ya Simba iliyobaki, ni kopi mpya zimetengenezwa, zimeletwa kwa niaba ya kutokomeza. Kama ulikuwa unanunua jezi 15,000 kwa sababu una 35,000, una 40,000, 45,000, tafsiri yake ameshusha bei yeye kwa jezi ile ile original, ili mwana Simba wote tuvae jezi original za Diadora, ndo maana yake.
Just ukaguzi wa gari letu la Jayrutty. Jamani, hili ni la Jayrutty na sio la Simba. Simba tushamalizana nao, au Simba ya kwao ilivyo, lakini hili letu la Jayrutty kwa ajili ya shughuli za Jayrutty.